Embu Governor Cecily Mbarire now claims that some individuals within the United Democratic Alliance (UDA) and government circles are out to undermine her authority. Governor Mbarire, who doubles as the UDA national chair, said that she will not remain silent anymore as senior government officials work to destabilize her locally and within the ruling party's national leadership. The governor threatened to disclose their identities if they continued with their plot. She alleged that the said individuals have been holding secret meetings within the county to ostensibly plot for her political downfall, but declared she was ready to face them head-on.
Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndivetwa ngathira lakini tendira ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali kutano ya usiku mkipanga panga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, mwengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe.